Wakazi wa mji wa Kisii walikusanyika katika jengo hili. Kisa na maana, mwili wa mwanamke ulipatikana umetupwa hapa mapema Jumatano hii.
Vile tuliona kondomu zilikuwa zimejaa mahali pale, kwa hiyo msichana alikuwa amelala na shingo yake ni kama ilikuwa imenyongwa.
Aliuliwa na alirepiwa.
Mwanamke huyo bado hajatambuliwa. Hata hivyo, baadhi wanadai alionekana katika baa moja eneo hilo akiwa na wanaume wawili. Mwili wake ulikuwa na majeraha usoni.
A girl of 25 years age was found raped and strangled to death, and the perpetrators of the crime are yet to be discovered. Police have visited the scene and they are conducting investigations.
Wakazi wa eneo hili wanasema kuwa visa kama hivi vimeshuhudiwa, huku ikidaiwa kuwa waathiriwa wengi ni makahaba. Hata hivyo, polisi wamekana madai hayo.
Kila siku tunaongea juu ya hiyo mambo, lakini ni kama kuna hata wasi mwingine, mama mwingine alikuwa wazimu na akalipiwa na yeye akakufa huko chini.
This kind of incidents is isolated. That is an isolated case. They are not common in Kisii.
Wakazi hao wanataka serikali kuimarisha usalama mjini Kisii. Doreen Katwai, QTV.